Kwa miezi kadhaa sasa, watu wamekuwa wakisalimiana au kujumuika kwa njia ya video wakiwa nyumbani na familia zao, lakini hivi karibuni Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara alilegeza masharti yaliyowekwa ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19 na kuruhusu kufunguliwa tena migahawa, baa na sehemu ambazo ni maarufu kuuzwa chakula huko zinajulikana kama makiz, ambapo watu wanaweza kukaa nje. Maeneo ya umma yanahitajika kufuata kanuni zilizowekwa, kusafisha maeneo na kuhakikisha kuna umbali wa kutosha kati ya meza ili watu wasikaribiane. Ingawaji hatua hii inaweza kupunguza mapato ya wamiliki wa baa na migahawa. Mmiliki wa mgahawa wa Le Palissolier Rene Abro anasema timu ya watu iliyojumuika kumpongeza mwenzao katika siku ya kuzaliwa ilikuwa zawadi isiyotarajiwa. Wateja wachache sana wamefika kwenye mgahawa wake tangu ulipofunguliwa tena katikati ya mwezi huu, anasema.
On a repris, mais c'est comme si on jetait aussi la clé parce que
Tumeanza tena biashara, lakini ni kama hatuna tunachokifanya. Hatuna bidhaa. Kila asubuhi ninapofika hapa, ninakuja na bidhaa kidogo kutoka sokoni ili kupata kitu cha kuanzia biashara.
Hata kwenye siku za kawaida ambazo zina harakati, mgahawa bado haujachangamka ipasavyo. Kwa wale ambao wamechoshwa sana kukaa nyumbani na wapo wapweke, hii ndiyo sehemu yao ya kutakasa macho na kupata hewa safi.
Ça fait du bien parce que être
Inanifanya nijisikie vizuri kwa sababu kukaa mpweke sio vizuri, sio vizuri kabisa. Na pale unapotoka nje na kukutana na watu wa aina tofauti, inaleta furaha na unajisikia vizuri.
Hali ilikuwa hivyo hivyo kwenye mgahawa unaotengeneza pizza wa Dolce Vita. Mmoja wa wateja Paulo Ines amefika hapo kununua pizza akiwa na lengo la kuondoka nayo, lakini kwa kuwa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na ni mara ya kwanza tangu mgahawa kufunguliwa tena kutokana na masharti ya kulegezwa dhidi ya COVID-19, aliamua kutulia na kula ndani ya mgahawa huo. Ines anasimulia zaidi.
Je me sens bien parce qu'avec le confinement, tout le monde était à la maison, on n'allait pas à l'école et tout.
Najihisi vizuri kwa sababu kutokana na masharti yaliyokuwepo, kila mtu alikuwa anakaa nyumbani.
Donc, comme aujourd'hui est mon anniversaire, j'ai voulu venir manger un truc seul.
Shule na shughuli nyingine zilifungwa.
Et puis comme c'est tombé avec le déconfinement, bah, ce que le président avait dit, donc je suis heureuse de venir toute seule.
Wakati ambapo ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, nilifurahia kuja hapa na kula kitu ninachokipenda. Na wakati huo huo masharti yamelegezwa kama alivyosema rais wa nchi.
Et puis comme c'est tombé avec le déconfinement, bah,
Meneja wa mgahawa anasema hatengenezi fedha yoyote kutokana na biashara hii, na pia mhudumu wa mgahawa huo anasema amekuwa kazini kwa siku kadhaa akisubiri wateja. Serikali inasema inataka kufungua tena shughuli zote taratibu ili kurejea kwenye hali ya kawaida, huku ikitathmini maendeleo ya janga la COVID-19, wakati idadi ya watu wenye kuambukizwa virusi vya korona bado inaongezeka huko Ivory Coast.